Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo wakazi wa Lamu wametakiwa kutowatenga wafungwa baada ya kumaliza kifungo chao na kutakiwa kuwatembelea mara kwa mara ili kuwapa ushauri nasaha pamoja na kuwasaidia.
Naam, nipo katika lango kuu la jela ya Hindi, kaunti ya Lamu, ambapo wafungwa katika jela hiyo wameweza kupokea tarakilishi kutoka kwa mfadhili mmoja, tarakilishi ambayo itaweza kuwasaidia kupata mafunzo katika jela hii, na pindi wanapotoka wataweza kusaka ajira ama kujiendeleza kupitia ule ujuzi ambao watakuwa wameupata. Pengine kwa mengi tu tuweza tu kuungana na wale wahisani walioweza kuzuru eneo hili kutuelezea.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba mfungwa ni mtu ambaye ametengwa tu na jamii kwa muda kwa sababu ya pengine alipitana na sheria kwa njia moja au nyingine, lakini sio mtu ambaye ametengwa kibinadamu, ni binadamu wa kawaida.
Kompyuta hii itakuwa ni chanzo na mwanzo wa kuleta mafanikio kwao, na ili wale wengine ambao wana maoni na fikra kama zetu tuweze kuboresha zaidi, ili pale wanapotoka hapa watoke wakiwa na ujuzi ile ambayo itaweza kuwafaa.
Ningetoa kutoa wito kwa wale wafadhili wengine ambao wako na nia mzuri na roho safi ya kusaidia fellow human, ya kwamba tukitoa sauti, tukiomba msaada kama hizi makompyuta, wanakuwa na ile moyo ya kuonyesha kwamba hawajasahaulika na maisha ya public.
Mtu tu akivunja sheria kule nje, atakipatikana na makosa, anakuja anafungwa. Kwa hivyo wakiwa hapa ndani, huwa tunakuwa na fursa ya kuwaongelesha, kuwa counsel, tunawarekebisha. So wakishatoka kule nje, huwa ni watu wamerekebika na wanaweza ingiliana na jamii na wakaishi maisha yao ya kawaida vizuri.
Ni semi na kauli za baadhi ya wafungwa, wasimamizi wa wafungwa, kadhalika yule mfadhili aliyeweza kuleta tarakilishi Abdalla Awad kwa wafungwa hawa. Ni gereza ambalo lina wafungwa takriban 180 na kwa muda tu wamekuwa wakipokea mafunzo mbalimbali ndani ya jela hii, ikiwemo mafunzo ya useremala, kilimo, kadhalika pia mafunzo ya kompyuta ambayo yataweza kuwasaidia jamii. Imetakiwa kumwangalia mfungwa kama binadamu yote yule wa kawaida, huku serikali, mashirika ikitakiwa kuwasaidia wafungwa kwa chochote kile. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Mahakama.